Huu ni mwisho wa mwaka. Makabila tofauti tofauti yanarejea mikoani kwenda kuwasalimu ndugu, jamaa na marafiki, kuweza kusherekea sikukuu ya Christmas na mwaka mpya. Lakini huu umekuwa ni utaratibu wa muda mrefu kwa kabila maarufu hapa Tanzania linalojulikana kama kabila la Wachaga. Pengine kabila lako wewe ni Mchaga au wewe si Mchaga, lakini ulikuwa haufahamu historia hii ya Wachaga. Kabila la Wachaga linapatikana mkoani Kilimanjaro. Kwa asili Wachaga ni mchanganyiko wa Wamasai, Wasambaa, Wataita, Wakamba na Wakahe. Wachaga walianza kuhamia kwenye miteremko ya mlima Kilimanjaro kwenye karne ya 17. Wachaga ni kabila la watu wenye asili ya Kibantu, lakini pia ni mchanganyiko wa damu, hasa Kikushi wanaoishi kaskazini mwa Tanzania chini ya mlima Kilimanjaro. Shughuli kubwa ya Wachaga ni biashara na kilimo. Wachaga ni kabila la tatu kwa ukubwa nchini Tanzania. Takwimu za mwaka 2003 zinaonesha kwa idadi ya Wachaga kuwa ni takriban milioni 2. Tabia za Wachaga. Wachaga wamegawanyika kama ifuatavyo. Sio wote ni wajanja kama tunavyofikiri, lakini hii ni nadharia, pengine ni utani tu, na si Wachaga wote wapo kama ninavyosema. Hapa ninazungumzia Warombo. Ni wajanja sana kibiashara, lakini sifa yao ni wezi. Wanapenda dili za magendo, ni walevi sana na hupeleka wake zao vijijini, wakileta kiburi mjini. Wanaume Warombo wanachunwa sana na wanawake wa Marangu, na wanawake wa Marangu wanawaita ni vishoia. Wanawake wa Rombo ni mama huruma, wanaachia tu. Ukioa Mrombo ujue umeolea kijiji. Huu ni mzaa na pengine ni utani, na si kila Mchaga ana sifa nilizozitaja hapa, lakini wa Marangu ni wazuri sana, ni wazuri wa sura na wana umbo la kuvutia, lakini wanachuna sana Warombo. Wanawake wa Marangu wanadharau sana, na wanaume ni waoga kuliko wanawake. Mwanaume wa Marangu kupigwa na mkewe si jambo la ajabu, anaweza akapigwa tu. Na hii si kila Mchaga ana sifa hii. Lakini Wakibosho wanafanana sana na Warombo, lakini ni wavumilivu zaidi. Biashara kubwa wanayofanya ni kuchinja. Wengi wanamiliki mabucha. Wana hasira sana na ni wakatili. Akikuchoma kisu siku ya mazishi, anakuja kudai kisu chake msibani. Si kila Mchaga ana tabia niliyosema hapo. Huu ni mzaa, pengine ni kejeli tu. Lakini Wamachame hawa ni wezi sana. Ukifanya nao dili umeliwa mzee. Ni wasiri sana, lakini wako makini mno, hasa kwenye pesa. Wakiwa na hasira hawaoneshi waziwazi. Hivyo Mmachame anaweza kukua huku anatabasamu. Sio waaminifu sana, lakini wanaenda kanisani mara nyingi zaidi kuliko Wachaga wote wale. Wanawake wa Machame wanaitwa Wapalestina. Unaambiwa mume ukitajirika mkeo anakuwa ili arithi mali. Hii si ya kweli, pengine ni mdhaa tu, na si kila Mchaga na sifa kama hii hapa. Kwa hiyo ni mzaa au kejeli tu. Lakini Wahuru hawa hupenda kusoma sana, lakini hawapendi maendeleo kabisa. Hadi leo eneo la Kishumundu linatumika kuidentify Wachaga wa shamba. Wanawake wakifikisha umri wa miaka 40 huwa wehu na wanaume huwa vichaa mapema zaidi. Wanaume ni wavivu sana, lakini wanawake ni wachapakazi hodari. Wanazurura mjini na mabeseni wakiuza ndizi mbivu. Unaambiwa ukiwa huru ujiandae kulea kichaa. Ujiandae kulea kichaa. Hii si kila mtu wa huru yupo hivyo, pengine ni kejeli tu. Unaambiwa Wasia kwanza hawapendi kuitwa Wachaga, wanajiita ni watu wa West Kilimanjaro, ni mchanganyiko wa Wachaga na Wameru. Hawapendi shule, ila wanapenda zaidi kazi za ufundi na kilimo. Viazi vingi vya chipsi Arusha na Moshi vinatoka kwao. Wanawake zao wana vigimbi mguuni sababu ya kulima mno. Si kila mwanamke wa Siha ana kigimbi mguuni. Kwa hivyo pengine ni mzaa au kejeli tu. Lakini Wakirua wanapenda sifa kama Wahaya. Hadi sasa haijulikani vizuri asili ya jina Wachaga, ila wanahistoria wanaeleza kwamba jina hilo linatokana na neno la Kiswahili linaloitwa kichaka.
Inaelezwa kwamba misafara ya wafanyabiashara iliyokuwa ikiongozwa na Waswahili pamoja na Waarabu walikuwa wakipita maeneo ya Vunjo, waliwaona wenyeji wa huko wakiwa wamejenga vibanda vya kulinda mazao yao yasiliwe na wanyama waharibifu. Wakawaita wenyeji hawa kwamba wanaishi vichakani, na kuanzia hapo wageni, wafanyabiashara na wamishonari walipokuwa wanakuja Kilimanjaro walielekezwa na waongozaji msafara yao kwamba wanakwenda kwenye nchi ya uchakani, wakimaanisha kwamba watu wanaoishi vichakani. Hatimaye wageni wakashindwa kulitamka vizuri neno hili na kuliita Uchagani. Jina hili liliwekwa kwenye ramani na kuitwa nchi ya Wachaga. Hivyo ndivyo wenyeji walivyokuwa wakiishi kwenye mteremko ya mlima Kilimanjaro walivyopewa jina hilo. Mpaka hapo nafikiri umeweza kuelewa historia ya jina la Wachaga lilipoanzia. Mimi ni Steven Kamil.